Chama cha mawakala wa mabasi mkoa wa Arusha CMMA kimetoa msaada wa mahindi gunia 2, nguo pamoja na viatu kwa wahanga wa mafuriko kijiji cha Ngorbob, kata ya Matevesi, eneo la Kisongo katika wilaya ya Arusha DC mkoani Arusha. Akizungumza baada ya kupokea msaada huo, mwenyekiti wa kijiji cha Ngorbob Mohamed Saidi Nassor ametoa shukrani zake kwa niaba ya wananchi wake, huku akiwaomba wadau wengine kuendelea kutoa misaada kwa wahanga hao ambao wameathirika na mafuriko kutokana na mvua zinazoendelea kunyesha maeneo mbalimbali nchini. Baada ya kukabidhi misaada hiyo, mwenyekiti wa chama cha mawakala wa mabasi mkoa wa Arusha CMMA Bwana James Leonard ametoa pole kwa wahanga hao, huku akitoa rai kwa wadau wengine kujitoa kwa ajili ya kuwasaidia wahanga hao. Naye mwananchi wa kijiji hicho ameiomba serikali kuboresha miundombinu katika kata hiyo, ikiwa ni pamoja na kuchimba mitaro mikubwa ili kipindi mvua inaponyesha maji yapate mkondo wa kupita ili kupunguza athari hizo.
Ni washukuru sana kwa mawakala wa mabasi kwa msaada wao waliotupa kwa mahindi pamoja na viatu. Mimi niwashukuru sana, lakini niwaombee Mungu naye awazidishie pale mlipotoa, basi mpate zaidi ili muweze kusaidia pia na wengine. Lakini niwaombe pia na wadau wengine wote ambao walioguswa na hili swala letu la mafuriko, kwa sababu watu wetu kwa kweli wameathirika. Kwa hiyo kama wana msaada wote ambao wanaweza kutusaidia, basi watusaidie. Takwimu ni 157 walioathirika. Tokeza tulipata msaada kutoka kwa Joydevi Nabii ambaye ni mkazi wa kwetu hapa, naye nilitoa zaidi ya shilingi milioni 11,500,000 kwa ajili ya kuwasaidia wale ambao waliopata majanga haya. Na pia kuna magodoro yalitolewa na bwana mmoja anaitwa Gulam Hussein, naye alitusaidia magodoro fikiri zaidi ya 9, kama sikosei. Kwa hiyo tunashukuru kwa misaada hii tunaipata.
Leo tumefika hapa kwa ajili ya kusaidia ndugu zetu wa Tanzania wenzetu ambao wamepatwa na maafa ya mvua ambazo zimepita hivi karibuni, ambazo zimeathiri maisha yao na maisha yao ya kila siku ambayo wamekuwa wakiendesha. Kwa hiyo kama mawakala tumeona ni vyema basi tuje tuwasaidie leo hii kwa ajili ya kile ambacho tulichojaliwa na Mwenyezi Mungu, ili kuonyesha namna gani ambavyo na sisi tunashirikiana na jamii. Kwa hiyo nishukuru wana CMMA wote, jamii yote kwa ujumla ambayo imeweza kutuwezesha kufika hapa na kuwasaidia hawa wenzetu. Na lakini pia nitoe rai kwa taasisi mbalimbali, jumuiya mbalimbali pamoja na Watanzania wengine ambao wako hapa Arusha na sehemu nyingine yoyote wanaweza kutoa msaada kwa Watanzania wenzetu, kwa sababu jambo hili linaweza kutokea mahala popote kama ambavyo imewahi kutokea. Imetokea huko Mtwara, imetokea huko Kate Shihanang, na sasa imetokea hapa kwa kiwango chake ambacho kimetokea. Kwa hiyo pale tunaposaidiana huwezi kufahamu kesho na wewe kitakukuta nini. Kwa hiyo masuala ya kusaidiana ni muhimu katika jamii, lakini pia tunatekeleza ibada ambazo dini zetu zinatuongoza. Leo tumefanikiwa kupata nguo kidogo, viatu, lakini pamoja na mahindi gunia 2 ambayo itawasaidia kwa yeyote ambayo tuna imani kabisa na serikali ya kijiji cha Ngorbo inaweza kufanya na imepokea tayari misaada mbalimbali. Kwa hiyo itaweza kuwafikishia Watanzania hawa na kuweza kufanya kile ambacho sisi tuna imani kitaweza kusaidia kwa namna yake.
Yote tumwachie Mungu, naye tumuombe atupe mvua ya kiasi, na penye neema yake pataonekana. Ni kweli watu wamepata majanga makubwa, sio Tanzania, sio Arusha tu wala sio Kisongo tu, ni karibu nchi nzima. Tunaomba kwamba tuombe, tumwambie Mwenyezi Mungu kweli, hata pale tunapokosa aturehemu na atusamehe. Pili, nawaombeni hasa wasafirishaji. Hizi barabara zetu sio nzuri. Hizi barabara kwa kweli zingekuwa katika hali nzuri, haya maafa yasingetokea mengi makubwa namna hii. Ni kwa sababu ya barabara zetu hazina mwelekeo wa kupitisha maji. Madaraja yetu hayana mwelekeo kwamba maji yaende wapi. Maji yana mikondo yake. Maji yana kila aina ya mahali pa kupita. Ni kama tembo tu, anaweza kupita mwaka 10 ijayo akaja akapita miaka 30 ijayo, akasahau njia yake. Mimi nilikuwa naomba sasa hii barabara yetu ya Likamba Haina mwelekeo ya maji, haina. Hata huyu Devi aliyekuja kutupa, tunasema ni kampani, ni Mungu tu mwenyewe naye amemleta. Sasa hivi ndio anarekebisha hii barabara. Sijui kama ni serikali. Kama ni serikali tujue. Kama ni mtu wa Mungu aliyetuletea kama huyo tujue na tumuombee pia. Kwa sababu ukipanda nyewe wasafirishaji sasa hivi mkipanda, mkiangalia hiyo barabara jinsi ilivyo, kwa kweli hata Mungu saa nyingine anasema ni uzembe wenu, kwa sababu sasa maji yakija yaende wapi? Pangekuwa kwa utaratibu wa maji jinsi ya kuyaelekeza, haya maafa yote yasingetokea. Lakini kwa sababu ya uzembe wetu, sielewi ni uzembe wa serikali, sielewi ni uzembe wa kijiji, sielewi ni uzembe wa wananchi, sielewi. Lakini tumuombe Mungu atusaidie sana. Hebu pandeni nyewe mnayesafiri, muangalie hizi barabara, muangalie maelekeo ya maji.